KTN.
To Kikuyu constituency now, where grief and shock engulfed Thamanda village following the tragic death of a woman who allegedly took her own life by self-immolation. Family members say the deceased had been struggling with mental health challenges and had earlier requested relatives to gather for a family meeting scheduled today. According to the family, they were preparing to attend the meeting as instructed, only to be woken up by the devastating news of her death. The incident has left relatives and residents searching for answers over what may have led to the tragedy. Residents have called for thorough investigations into the circumstances surrounding the incident. Police have since launched investigations, while the body of the deceased has been moved to the PCEA Kikuyu Hospital mortuary, pending further investigations and burial arrangements.
Hana akili mzuri, unakuta ako kwa barabara akiongea akiokota makaratasi. Ni wengi sana.
Saa ingine janga la kukosa kujielewa ako wapi, unapata anaanguka, kwa hivyo ana mental health ya kichwa. Jambo hili lililompata ni mwaka umeopita, na ambapo amekuwa akienda kwenye matibabu, na sasa hivi jana tuliweza kaongea na yeye mwendo wa saa 10:41, akaniambia, ndugu yangu, njoo unione tuweze kuzungumza. Nikamwambia nami dadangu, ndio natokea kazini, nitaweza kuzungumza nawe ili tuweze kujua tutasaidiana na yeye dadangu namna gani. Ila tu haikuweza kufikania, nimeweza kufika na nikapata ashaungua.
Mi kukuja hapa nikapata sister yangu anapiga nduru. Sasa tukakuja na mathe. Mathe sasa kuja naye hapa. Sikuamini.
Amekuwa akienda hospitali anakunywanga madawa, sasa anakuwa na hiyo shida ya akili. Ya jana ni kama ilizidi sana, juu hata hajai fikiria kujichoma ama nini. Saidiwa, tunataka kusaidiwa kwa sababu hatuna hiyo uwezo.
Quite unfortunate. Remember, your mental health is a priority, not a luxury. We take a short break right now. We'll be back with much more. Keep it KTN Prime.